Nimelazimika kuzungumza kwa sababu ya kikao cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na jambo ambalo liko mbele yetu. Mtanisamee nimechelewa kidogo, lakini mimi ndi mkurugenzi wa sheria NEMC. Naomba nisisitize jambo moja. Tunafahamu kwamba nchi haiwezi kwenda bila kuwa na wafanyabiashara. Lakini vile vile unapokuwa unafanya biashara yako, unao wajibu wa kutekeleza yale ambayo unapaswa uyatekeleze kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejitahidi sana kuwa business facilitators katika jambo la mabaa, la magroceries pamoja na night clubs. Tumewaita, lakini sheria inatutaka tuwapeleke mahakamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mshauri wa mkuu wa taasisi, nilimshauri mkurugenzi mkuu kwamba hawa watu tukiwapeleka jela wote, jela zitazaa, tuwaite tuwasikilize, lakini sheria inatutaka tuwapeleke mahakamani. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo uko hapa, wakaguzi wetu wameenda mara 5 kumkagua mtu, lakini bado ripoti zinakuja, atekelezi. Sheria inatutaka tukupeleke mahakamani. Sasa ungekuwa wewe ungefanya nini? Sasa mimi nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na washiriki wote, waheshimiwa wafanyabiashara ambao mko hapa, ujiheshimu kusudi na wewe uheshimishwe. Mimi sipendi taasisi ilazimike kukupeleka wewe mahakamani kusudi baadaye ulalamike kwamba this is not business facilitation. Hiyo njia ya kukusikiliza ni njia halisi ya kuja kuzungumza pamoja, kukukumbusha wajibu wako ili kusudi utekeleze. Fine ni option, ni administrative powers za kukufanya wewe kukukumbusha kiustaarabu, lakini tungekuwa tunafuata strict rules za sheria, unapaswa wewe upelekwe mahakamani. Sasa nilikuwa nawaomba ili tuweze kufuatia ile principles za blueprints za business facilitation, msitulazimishe tuwapeleke mahakamani, bali mtusaidie tunapowasikiliza, mtii kadiri sheria zinavyokwenda, kusudi sote tusaidiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuahidi kwa yule ambaye atatembelewa more than 3 times, zaidi ya mara 3, huyo tutalazimika kumpeleka mahakamani, hatakuwa na option. Lakini kwa wale ambao watakuwa watiifu tutawasikiliza. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote mwenye baa ambaye ameshapelekwa mahakamani. Nilikuwa nawaambia na mshauri mkurugenzi mkuu kwamba labda tutoe demo ya watu watatu. Elements walipona chupu. Ile tulipowafungia tuliwaambia tuwafungie miezi 3 ili Christmas muwe mmefungiwa kusudi muone uchungu wa kuwadhuru watu wengine. Nilikuwa nakaribia tuwapeleke mahakamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tukaamua kwamba tuwalipishe fine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya wiki wale watu walikuwa waonekani, walizingira ofisi na walirekebisha matatizo yao ndani ya muda mfupi, lakini kwa sababu we were serious. Sasa yule ambaye atataka kuendelea kuwapigia wananchi kelele, akatembelewa more than 3 times, akaitwa akasikilizwa, atakapokuwa atii huyo tutampeleka jela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nalisema hilo seriously, tumechoka. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi nini. Ukiendea Oyster Bay ni discotheque. Hapana, mabalozi, viongozi wa serikali, wafanyabiashara, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nawaomba kama mlivyokuja hapa leo, tusaidiane. Hiyo process tuliyoendelea nayo, kuna wengine wameendelea vizuri, mimi hamjawahi kuniona. Lakini hili nawaomba sana tuendelee kushirikiana na NEMC, tuendelee kuwapa ushirikiano maafisa ambao wanakuja kutembelea maeneo yetu. Lakini ukiona umeitwa zaidi ya mara 5, umekuja tumekuonya, labda umelipa faini, tukizidi hapo sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheria itachukua mkondo wake. Lakini tunaomba Tushirikiane kwa pamoja kwa sababu tunajua nyie ndio mnaosukuma uchumi wa nchi. Tusaidiane kusudi mambo yote yaende vizuri. Sasa kwa sababu ya muda, kati ya malalamiko 200, 100 ni kelele.
Kulikuwa kuna wazo pale, hebu mpeni mic pale kwanza. Naona kulikuwa kuna wazo moja. Mpeni mic huyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Subiri, nimeona ili kila mmoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa majina naitwa Hamisi Kajumuro, maarufu kama Rais wa Wapogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe tunakukubali sana na Mheshimiwa Rais, lakini huyu bwana anatutisha sisi, asitufanyie hivyo. Mambo haya yanaenda kidiplomasia kama ambavyo unafanya wewe. Ikiwezekana kama anaweza kuhamishwa mkoa, basi aende mkoa mwingine wowote, ili sisi tuendelee kula hili jiji raha. Hii sio sawa kwa sisi wenyewe, kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapokuwa huko kwenye mabaa kama kawaida, tunaendelea kumwongelea Mheshimiwa Rais. Swala lolote wakilikosea hawa, anayesema vibaya ni Mheshimiwa Rais. Asikudanganye mtu, sisi ndio tupo huku ndio tunajua. Hao wanaharibu, Mheshimiwa Rais ndio anayezungumziwa vibaya. Serikali hii imekuwa hivi hivi, ndio tunajua hivyo. Sasa akitutisha hivyo inakuwa sio maana yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwambie atumie diplomasia.
Asante sana. Haya, hitimisha.
eneo.
Hitimisha, hitimisha.
Asante sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kufuata jinsi utaratibu unavyopaswa kuwa kusudi tufanye business vizuri. Yes.
Haya, anahitimisha, anahitimisha. Umeshahitimisha eh? Haya, asante. Mkurugenzi.